Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mkakati bado unaendelea. Yeah.
Ni audio ama ni video?
Kila kitu.
Vyote viko sawa kwa mfumo wa BASATA.
Bado, kwa sababu bado hajatuambia nini na nini na nini. Ila tumezungumza kwa muda mrefu sana. Yeah.
Kwa leo hasa mmezungumzia nini?
Hatuwezi kusema.
Hatuwezi kusema tumezungumzia kwa sababu bado hatujafikia tamati.
Na ndio maana mkwepo ndani.
Okay.
Lakini tunaweza kudokeza kitu ambacho viongozi wa BASATA wamezungumza na nyinyi leo.
Hatuwezi kuwadokeza. Hatuwezi kuwadokeza.
Basi sema neno Chidi Benz.
Sio maana ya mkutano. Unanielewa? Na tungewadokeza kama ungekuwa umeisha. Kwa hiyo hujaisha, sasa tunawadokeza vipi? Tutatoa vitu ambavyo havitakiwi kutolewa ambavyo vinaweza vikatusababishia tuwe na tatizo lingine pia.
Nasikia kwamba hamjatolewa, ni yale mambo ambayo yamezungumzwa huko ndani.
Bwana, wewe tumemalizana wewe bwana. Ni mwingine?
Na kikao kimefanyika pia kilikuwa kwa muda mrefu sana Chidi Benz. Unahisi kama msanii labda ni sehemu gani ambayo kimekwama ikawa mkwamo kidogo?
Hakuna sehemu iliyokwama, bali ni jambo tu linakuja pale pale mwisho kwamba ni ushindani wa kazi. Saa zingine Simba anavyofanya kitu, Yanga pia wanataka kutengeneza kitu kwa ajili ya isiwe Simba, na Yanga anafanya kitu, Simba anaweza kufanya kitu kwa sababu isiwe Yanga. Sababu huyu mdogo wangu anafanya kazi sana kwa bidii na kwa vyote vile lazima ana maadui. Na kama sasa hivi tu kitu rahisi mtu anaweza kusema akachukua kwa sababu ya uwezo wako wa kipato unaweza kununua watu 100 ukawaambia unawanunulia, unawekea internet ambayo inaweza kusema wachat wamtukane si Ngumbalo kwamba Ngumbalo labda hivi au hivi au hivi hivi. Na Ngumbalo naye pia akija akipata pesa zake anaweza kusema awekee watu 300 wamtukane sijui Shilimbi kwamba waseme hivi na hivi na hivi na hivi. Umeelewa sijui. Kwa hiyo bado tunakuja pale pale swala ushindani hasa ndio linaosababisha sana vitu kama hivi. Kwa sababu kama nyimbo ambazo hazina maadili, nyimbo zipo nyingi, hatuna haja ya kuzitamka kwa sababu tutakuwa wambea au bwana. Nyimbo ambazo zinatukana zipo nyimbo nyingi, umeona, lakini inatokea saa zingine lazima mmoja awe mfano katika watu 10, umeona? Haiwezekani wote mkaenda hivyo hivyo. Na hii ni mojawapo pia ya wasanii wengine wenzetu ambao pia idea zao ni za pombe, sijui nini, kitu gani, sijui kitu gani, nao pia wajione kwamba sawa tunahitaji hizi kiki, tunahitaji ngoma iende, lakini dakika ya mwisho unajua kitu tunachokiimba, nafikiri wengi wao sana hawana watoto unajua, wanaoimba hizi nyimbo. Kwa sababu hata sisi inatukaba kwa sababu unawaza kwamba mtoto wangu alikuwa amekaa hapa atakuwa anaimba nani amejamba, umeona? Yeah. Yaani unawaza kwamba mtoto ataweza kuimba sijui unajua nini mwana wa kike anakupitia sebuleni anakuimbia kama hivyo. Lakini hiyo sio kama namsema mtu, lakini kweli tujiangalie vitu tunavyoimba saa zingine, umeona bwana, kwa sababu sometimes studio kabla mtu hujaimba wengine wanatumia vitu vingi vingi vingi, umeona? Huyu anakunywa maji, huyu anakunywa soda, huyu anakunywa pombe, huyu anakuta hiki, huyu anafanya hiki. Kwa hiyo saa zingine ni kwamba ni feeling ya ile wasanii mnaokutana mizuka yenu na kile mnachokifanya, mnajikuta labda mmefanya kitu ambacho kwa pale kwa akili zenu na vichwa havijaona. Lakini kitu kingine baadaye mnapokuwa mnaona, mnaweza mkaona nyinyi na ikapita ikawa bahati yenu. Lakini mnaweza wakaona wengine na isipite, umeona, ikawa ni tatizo, sijui umeelewa, ikawa ni tatizo. Kwa hiyo watu wajifunze na tujifunze na tuangalie vizazi vyetu vinavyokuja, kwa sisi ambao tuna watoto, na tuangalie muziki tunaoifanya na vitu tunavyovifanya, turekebishe kama kwa kurekebisha na tuende sawa. Unajua muziki kama ni mwanamuziki, wewe ni mwanamuziki tu. Saida Karoli alikuwa anaimba, alikuwa tukani wala nini, na mangoma alikuwa anaenda mpaka anapiga mashow mbali huko, si umeelewa sijui. Kwa hiyo muziki kama ni muziki ni muziki, tujifunze kiukweli. Sisi hapa hatuna kitu chochote cha kubisha, hatuna kitu chochote cha kusema wamekosea, wametuonea, mbona fulani katukana hivi, mbona fulani kasema hivi, hatuna lolote kwa kweli. Kwa hiyo tumelichukua hili kama kwa sisi tuwe wawakilishi wa wasanii wengine kwamba it's real. Yeah, BASATA is for real na bado issue inaendelea. Kwa hiyo tukisema leo tuseme tumefanyaje, tumesemaje, nafikiri hata wao hawatotuelewa. Kwa sababu umetuambia tuna kata kwa leo, tunaendelea kesho tena. Kwa hiyo nafikiri asubuhi kesho kuanzia 3, 4, 5 tutakuwepo hapa. Nafikiri labda kesho ndio itakuwa swala zima, kwa hivyo maybe tutakuwa na kitu cha kuongea.